Kelele huko, kupumzika kwenye ndo juani au unafanya makusudi? Sasa nisikilize. Kwa upuuzi unaoniletea mimi, nikuagiza kazi unaita masiala. Leo nakunyoosha. Inama.
Mkuu, nisamee mkuu.
Nimekwambia inama, unanipanda kichwani mwadao kila siku nakosea wewe kwa nini? Weka mgongo hapa. Puuzi sasa leo ngoja nikuonyeshe. Tulia. Inuka. Inuka nikwambia. Nyumbani.
Nimeacha.
Wewe. Jamani, mbona madawa na makusudi? Hivi ndo alivyolelewa kwao au ananifanyia mimi tu?
Samahani dada. Za saizi
Salama za kwako?
nzuri kiasi. Mimi nimekusimamisha hapa na matatizo. Nimepotelewa na mtoto. Sijui utakuwa umemuona au umesikia huko labda mtu kaokota mtoto
Hapana. Kwani mtoto mwenyewe wa jinsia gani?
wa kiume.
Na ana umri gani?
Ana kama miezi 8.
Sijui nimwambie au niache. Eti nikwambie niache?
Niambie tu, utakuwa umenisaidia sana.
Mariam, samahani, unafahamu alipo wifi yako? Kwa sababu ameondoka hapa nyumbani muda mrefu sana. Nimejaribu kumpigia simu yake lakini haipatikani. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nije nikuulize, labda kama amekuaga kuna sehemu anaenda, uje uniambie. Wifi yako amekuaga, labda kuna sehemu anaenda?
Hapana kaka, hata sijui, na nilihisi pengine labda wewe kuna sehemu umemwagiza, ila mi na wazo kaka, kama tu utalikubali. Unaonaje tumwambie dada ili aweze kumwangalia kwenye hiyo darubini yake? Hiyo itasaidia kumpata kwa uharaka.
Hapana, masuala ya dada yako achana nayo. Mimi nitatumia njia nyingine kumpata, ila nikuombe kitu kimoja. Ikitokea umeenda mtaani labda kuzunguka ukakutana naye, mwambie awahi hapa nyumbani haraka, kwa sababu mimi na shida naye. Anavyofanya sio vizuri. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Acha nikwambie. Pole.
Asante.
Ah, mimi ngoja niende.
Mbona unaondoka bila hata kuniambia?
Umetaka nikwambie, nimekwambia pole. Kwani ulijua nataka nikwambie nini?
Mimi nilijua labda unataka kuniambia labda mwanangu umemuona huko au kuna mtu labda kamokota.
Mimi nilitaka tu kukwambia pole. Sijamuona wala sijasikia mtu kuokota mtoto.
Jamani, watu wengine bwana. Mganga, mimi nimekuja hapa nisaidie. Na shida, nimepotelewa na mwanangu. Nilimweka nje, naingia ndani, natoka simkuti. Yaani sijui hata nani kamchukua. Naomba nisaidie mganga, nimpate mwanangu.
Binadamu wabaya sana. Ukizingatia mchawi ni ndugu. Hata wahenga walisema Zimu likujualo ndio huwa linakukula na unakwisha. Shida yako ni kubwa sana, lakini nitakusaidia kwa sababu mimi ndiye mganga Maokoto. Hakuna kinachoshindikana kwangu. Itabidi ulete mbuzi wawili, yaani weupe, ili iwe sadaka ya mizimu. Hapo ndipo ndo nitaanza kazi.
Mganga, mimi hao mbuzi nawatolea wapi? Mimi sina uwezo wa kuwapata hao mbuzi. Naomba tu nisaidie mganga, nimpate mwanangu, nisaidie tu.
Kumbuka nimekwambia kafara ni lazima. Sasa kama mbuzi hauna, itabidi wewe mwenyewe ndio uwe kafara sasa.
Kivipi mganga? Mimi nitakuwaje kafara?
Usiku wa leo unatakiwa uje ulale hapa kwangu. Tena unapokuja usisahau doti ya kanga. Yaani ni kukwichikwichi mpaka asubuhi. Hapo ndipo kazi itaanza.
Hivyo unasemaje wewe mganga? Yaani mimi nimepotelewa na mtoto na matatizo, nakuja kukuelezea matatizo yangu, wewe unaniambia vitu kama hivyo. Wewe mganga umepagawa eh? Yaani mimi nimechanganyikiwa hapo, unaniambia masuala kunikwichikwichi. Yaani waganga wengine utafikiri wanakuwa nao wamelogwa. Sijui unakuaje wewe? Naona kama unanipotezea muda tu hapa mimi. Yaani nimekuja unisaidie unaniambia masuala yako ya kishenzi shenzi. Mimi hata sikuelewi yani. Unanipotezea muda mimi hapa.
Wewe unabishana na mizimu?
Afadhali tumekutana. Hivi mganga, hivyo ni mganga au matapeli? Kwa nini unarubuni watoto za watu kupitia kazi yako? Watu wanakuja kwako wana shida, lakini wewe unatumia shida yao kuwaangamiza na kuwateketeza. Yule mtoto kaja kwako ana shida, lakini umetumia njia ya shida yake wewe kumtaka mapenzi. Kweli? Hivyo unajijua kweli wewe? Uganga wako ulikuwa wa haki kweli? Au ulienda kununua huo uganga ndio maana unautumia vibaya kupitia watoto za watu? Yule mtoto ni mdogo, lakini wewe unaenda kumtaka mapenzi.
Kwani wewe ni nani? Mbona toka umefika hapa umekuwa kama mwandishi wa habari, yaani pereche pereche. Hujui unaongea na nani, si ndio? Mimi ndiye mganga Maokoto.
Mimi sijaja hapa kujua wewe kama wewe ni nani. Nimekuja hapa kukupa onyo. Leo mtoto yule kaja yule pale ni mdogo lakini ana shida. Kesho atakuja mtoto mwingine naye utamtumia hivyo hivyo. Utakuwa ni kazi yako kuharibu watoto wa watu. Tumia kazi yako vizuri, usitumie kupitia watoto wa watu kuharibu. Yule ni mtoto.
Kwa hiyo unatakaje sasa? Unataka unipige au? Haya, nipige.
Kukupiga, nikitaka kukupiga naweza kukupiga na uwezo ukanifanya chochote. Yaani chochote mimi ninachotaka kukufanya naweza kukufanya. Au wewe unaamua nini? Na wala siogopi huo uganga wako. Kama wewe ni mganga, mimi nimezaliwa sina uganga, na kama uganga wako wa uchawi umeenda kuununua, mimi nimezaliwa nao. Utakachokufanya utakuja kujuta katika maisha yako. Mimi naondoka. Unachota unyayo. Yaani usipate shida kuchota unyayo kupitia nimevaa ndala. Chukua unyayo. Chukua. Chota. Chukua. Siogopi kwa lolote kile. Na wala siwazi chochote unachoenda kufanya. Hakitonipata. Tutaonana wabaya.
Dada, kumbe upo huko. Kaka ameniambia hivi, nipite mtaa kwa mtaa kumtafuta wifi, maana ameondoka nyumbani muda mrefu. Kwa hiyo unavyoona hapa ndo nimetoka naenda kumtafuta.
Yo, naijua hiyo. Hiyo, naijua hiyo.
Dada, kama uniamini basi twende wote. Kweli kabisa mimi naenda kumtafuta wifi.
Ayo, naijua hiyo. Hivi Mariamu, unanichukulia mimi sina akili eh? Au mimi mtoto? Kwa hiyo umeona utumie fursa hiyo kwenda kufanya mambo yako. Unasema oh, kaka kanambia nikamtafute wifi. Kwa nadhani mimi sijui. Najua. Naijua hiyo. Twende.
Mwadawa, kwa uzito wa Cheupe hatutoweza kufika naye kwenye mti wa mizimu. Cha msingi wewe nisubiri hapa hapa, mimi nikimbie chapu kwa haraka, nifike kule nichukue dawa ili nije nimtibie hapa hapa.
Basi sawa mkuu, ila ufanye haraka ili tuweze kumsaidia huyu.
Sawa, hakikisha na wewe uondoke hapa Mwadawa, na kujua wewe kichwa kiboksi.
Sawa.
Wewe tena. Kimekuleta nini hapa?
Nimekuja kukuuliza, mwanao ulimpata?
Hata kama nikikwambia utanisaidia nini?
Wewe niambie tu, hata kama sina msaada wowote. Lakini mimi nataka nikusaidie kutafuta.
Sasa hii ni penalty. Nipo mimi na kipa. Mbona kama bado anahema? Macho si ndio anayaona?
Ah, sijampata.
Hem, geuka nyuma yako.